Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukiangalia viashiria vikuu vyote vya sekta ya afya au vinavyopima nchi kuhusu hali ya utoaji huduma za afya, Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tunakwenda vizuri sana. Karibu viashiria vyote. Amezungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, afya ni takwimu, afya ni namba. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hatusemi kwamba changamoto hazipo, changamoto bado zipo, lakini makubwa ambayo tunapambana nayo sasa hivi ni mambo makubwa mawili. La kwanza ni ubora wa huduma za afya. Jambo la pili ni ugharamiaji wa huduma za afya. Kwa hiyo hata ukisikia Mheshimiwa Makamu wa Rais kelele mtaani, kubwa ni kwamba uwezo wa Watanzania kumudu gharama za afya ni mdogo. Tunaamini kupitia utekelezaji wa sheria ya bima ya afya kwa wote tutaweza kupunguza malalamiko ya upatikanaji wa huduma bora za afya kwa kiasi kikubwa. Lakini kipekee, Mheshimiwa Makamu wa Rais, niwashukuru sana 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 watumishi wote wa afya wa ngazi zote. Wanafanya kazi kubwa sana. Wanafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba niseme mbele yako kwa sababu pia sifurahii kuona tunawasakama na kuwalaumu wengine. Wengi ni wazuri, tuwalaumu wale wachache, lakini hawa wazuri lazima tuwashukuru, lazima tutambue na lazima tuwapongeze kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaifanya. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka kukuhakikishia wengi ni wazuri. Mganga mkuu wa serikali anajitahidi sana kuhakikisha anasimamia wataalamu wa afya nchini, lakini naomba tukuahidi wale wachache wanaokwenda kinyume na miiko na taratibu za kutoa huduma za afya, hatutawafumbia macho, tutawachukulia hatua ikiwemo kufuta usajili wao wa kutoa huduma ndani ya serikali na nje ya serikali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika shukurani zangu niwashukuru sana wadau wetu wa maendeleo ambao wamekuwa wakituunga mkono katika kuboresha huduma za afya. Sekta ya afya kama nilivyosema imeendelea kuimarika ni kwa sababu ya ushirikiano mkubwa ambao tunaupata kutoka kwa wadau wetu. Kwa niaba ya wizara niwashukuru sana Development Partners Group on Health ambao wanawakilishwa na balozi wa Ireland, Balozi Mary O'Neill pamoja na wengine wote, UNICEF, USAID, CRAIG, WHO, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa nirudi katika jambo hili ambalo limetukutanisha hapa, ambalo ni wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Suala au Tanzania ina historia ndefu katika utekelezaji wa huduma za afya ngazi ya jamii kuanzia miaka ya 1970 kupitia kwa waliokuwa wanajulikana wahudumu wa afya vijijini, Village Health Workers. Na huduma hizi zilianzishwa kwa ufadhili wa UNICEF na kugharamiwa na baadhi ya wadau wa maendeleo, ambapo walikuwa wawili katika kijiji na walijikita katika masuala ya afya ya mama na mtoto, afya na usafi mazingira, pamoja na magonjwa kama kifua kikuu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na umuhimu wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, hata hivyo kulitokea changamoto kwa sababu wahudumu hawa walikuwa wanagharamiwa na miradi. Kwa hiyo hakukuwa na uratibu mzuri, usimamizi mzuri, lakini mafunzo na ufadhili wa kuziwezesha huduma zao. Kwa hiyo matokeo yake tukajikuta tuna wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambaye mwingine amepewa mafunzo ya siku mbili, ya wiki moja na watu wa ukimwi. Mtu wa malaria naye anakuja na wahudumu wake wa afya ngazi ya jamii, amewapa mafunzo siku mbili, siku tatu, afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo unamkuta mhudumu wa afya ngazi ya jamii ana ripoti kwa miradi mitano mpaka sita, lakini pia